Alafu nifurahi.
Kwa namna ulivyokuwa unaona Simba kweli walikuwa wana uhitaji kwenye kikosi chao kumpata Faisal.
Wanamhitaji Faisal namba 10 mzuri, alafu ana magoli mengi sana, na Simba wanahitaji magoli kwenye eneo lao la mbele. Magoli yamekauka, na ndio maana msimu uliopita pia walizidiwa kete kwenye magoli na Azam, wakaikosa nafasi ya pili. Then hata unaangalia wale washambuliaji wao wa mbele pale, nani ambaye amekuwa na ratio nzuri ya kufunga magoli kwa season iliyopita kumzidi Faisal? Hakuna. Kina nani hawa? Kina Kibu Dennis sio productive hivyo. Wamekuja baadhi ya washambuliaji wapya, itabidi tuangalie. Ameondoka Saido na magoli yake 11. Kwa hiyo unahitaji goals. Faisal anakuhakikishia hizo goals. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza kumkataa mchezaji ambaye anachangia magoli tena from nowhere. Faisal kwa Simba alikuwa anamhitaji, wanahitaji wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuchangia magoli.
Tumeona Simba wataondoka leo kuelekea Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 5 kabla ya kurejea kwa ajili ya siku ya Simba Day. Pia Yanga nao wataondoka nchini kuelekea kwa wanapojua kwenda kuweka kambi, na pia Azam pia the same. Kuna haja ya timu zetu kwenda kuweka kambi nje ya nchi na si kuweka kambi hapa, kwa maana hakuna mikoa yenye hali ya hewa inayofanana na huko wanapoenda kuitafuta.
Issue ni facilities tu. Mimi siamini kama wanafanya kama fashion. Inawezekana wanaona kuna kitu wanakikosa hapa watakipata huko. Kwa hiyo inawezekana facilities, baadhi ya wapinzani ambao wanataka kujipima nao wanaona watawakuta huko mbele, basi fresh tu, lakini sio kama eti kama ni fashion. Inawezekana ni facilities tu, na sisi hatuna sababu ambayo kwa klabu zetu hakuna sababu ambazo zinatufanya twende nje ya nchi zaidi ya facilities tu, na inawezekana ikawa ni facilities. Wala sisi hatuna ma fan base huko tuseme eti Simba anaifuata fan base yake ya Misri kama Manchester sijui Arsenal wanavyoekaga Asia, kwa ajili Asia klabu za Uingereza zina fan base kubwa na season nzima unakuta hawakutani na mashabiki wao wa Asia. Kwa hiyo ni kama wanaenda kudumisha huo umoja na mashabiki wao. Sisi tunachoenda kukifuata mbele huko ni facilities. Kwa hiyo inawezekana hapa ndani tunakosa facilities nzuri, watu wanaenda kuzifuata nje huko.
Naoma beki wa kati ambaye amesajiliwa, mrisi wa Inonga Baka Varane. Kwa unavyomuona Naoma na kuna namna unavyomuona Inonga, unazungumziaje?
Umemwona Mohamed anaitwa Dibra, sio Debora kama anavyosema Momo. Ahmed Ally anasema anaitwa Debora Fernandes. Mimi huyo beki wakati nani huyo?
Anaitwa Naoma. Naoma.
Beki wakati anaitwa Nauma? Yule full back.
Fullback yake. Wewe ndo Choma, Choma.
Choma huyo. Choma huyo.
Mwaka huu tutakoma. Jina Simba Ahmed ndio maana anatufundisha sasa hivi kutamka majina.
Wachezaji 10 sio mchezo kwa kariri wote kwa muda mfupi. Kwa Inonga mimi namjua, lakini huyu Choma bado sijamuona. Lakini nitarudi pale pale kwenye research ambayo wamefanya viongozi wa Simba. Simba hawahitaji tu center back, wanahitaji kiongozi pale nyuma, mtu ambaye atasimamia moja kwa moja ile safu ya ulinzi ya Simba. Malone yule, yani kama anahitaji yule center back ambaye atamuongoza kwamba sasa fika, sasa turudi kwenye mstari huu, sasa tusogee mbele kidogo. Wanahitaji kiongozi kwenye mtu ambaye hawahitaji tu center back labda yoyote, wanahitaji kiongozi, then wanahitaji pia center back ambaye mguuni pia ana ufanisi wa kunyoosha pasi vizuri. Che bado naamini hajafika kwenye level hiyo. Kama ukifuatilia baadhi ya interview ambazo wapinzani wa Simba walikuwa wanazizungumza, hususan makocha, kuna mechi ile iliyochezwa Mwanza kule Simba na Azam, Dabo alisema moja ya mipango yake ni kutokuwa press kabisa wale masenta back wawili wa Simba, Che Malone pamoja na Inonga. Yeye alikuwa anakaba ile central zone, alikuwa akiwa anaamini kwamba wale masenta back wa Simba hata ukiwaacha na mpira mguuni sio wazuri kwenye kuupasi ule mpira. Kwa hiyo sisi tutawaacha wazi hao wakiwa na uhakika kwamba ile mipira wataipoteza tu. Kwa hiyo Simba wanahitajika kuongeza pia center back ambaye akiwa na mpira mguuni atakuwa na madhara kwa kunyoosha pasi sahihi. Kwa hiyo hawahitaji tu center back, wanahitaji center back ambaye ataleta kitu cha ziada tofauti na ambacho anakiadd Che Malone. Then wanahitaji kiongozi ambaye atakuwa anaiorganize ile safu ya ulinzi, anaiongoza yeye kwamba tunacheza kwa utaratibu, lakini wakileta tu mtu mwingine ambaye naye anataka aongozwe, mtu mwingine ambaye naye mpira ukiwa mguuni hawezi kunyoosha pasi, inaweza tukaona baadhi ya madhaifu ambayo pia tuliyaona pia kwa season iliyopita. Kwa hiyo yote Ni research ambayo watakuwa wameifanya juu ya huyu center back. Kweli ana sifa ambazo zinaendana na center back ambaye walikuwa wana miss kwa muda mrefu.
Basi shukrani kwa muda wako.
Shukrani na nyinyi.